Right, mtazamaji, karibu sana mahali popote unapoendelea kututazama. This is the second hour ya The Praise Mix. Every Sunday tuko hapa kuanzia saa 1 hadi saa 4 kuweza kuangazia masuala yake Mwenyezi Mungu, kuweza kutukuza jina lake Mwenyezi Mungu, manake the program is The Praise Mix. So we are here to praise the name of God, to praise the word of God, because word of God is life, and through that life we are saved as Christians. Mtazamaji, leo ikiwa ni 9th May, siku ya Jumapili, Mothers Day. We are here to celebrate mothers. We are here to show love to our mothers, and none other than angeweza kufitia role mwaka huu. Mtazamaji, we got the honor and the pleasure to have Mama Askofu wa Uaskofu wa Maseno Kaskazini katika kanisa la Kianglikana, ambaye ndo mara yake ya kwanza kufika hapa katika kipindi chetu cha The Praise. Tunamcelebrate kama mama askofu. Leo atakuwa anatueleza maswala mengi sana kuhusiana na Mothers Day. Karibu sana mama.
Asante sana mwanangu, nashukuru.
Labda kwa yule ambaye kujui, mimi nakujua, mtu atakosaje kujua mama yake? Kwa yule ambaye kujui, unaitwa nani? A small introduction.
First, may I take this opportunity to thank you most sincerely for inviting me here today to celebrate the mothers, a great day like this.
Yes.
My name is Anne Kaskana Silutwa. I'm married to Bishop Charles Asilutwa. We are blessed with the 3 children. I'm the bishop's wife. And being the bishop's wife, I have a critical role to play in the diocese of leading the mothers. And also, I am a mother to many. Yeah.
You're also my mother. Why are you forgetting that?
I'm mother to Munai. I like that.
Yes.
Yeah.
So let's just start there. What does it mean to be a mother?
It's great. A mother is a God-given role, and it feels good for one to be a mother. Ninapokumbuka watu wanaposema, huyu mtoto anafanana na wewe. Wengine anasema, huyu mtoto masikio yake inakaa kama ya baba yake. I feel good. Yeah, it's actually great.
Okay.
Yeah.
Aya, you said you are mother to many. Maybe tueleze mengi zaidi role yako kwa diocese ya Maseno Kaskazini.
Asante sana mwanangu Munai. Mimi ni mama wa wengi, kwani ninaongoza wamama, ninaongoza vijana, ninaongoza kama, pia hata na Sunday school. And my role is one, I'm a teacher to them, I'm a role model to them, a mentor, an encourager, an advisor, spiritual nourishment, and many other duties.
And maybe inafeel aje kuplay all those role? Najua unahitaji grace kuweza kucheza all those role, especially being a role model, being a mentor, spiritual nourishment. Maybe how does it feel?
Kwa kweli si kazi rahisi vile, inahitaji neema ya Mungu. Kwa sababu ukilinganisha na yale yote ambao ninafanya, don't forget I'm also a teacher by profession. So I have to balance all this. Ninafundisha, and my children actually does very well. I have the first one got 404 the last time in KCPE.
Wow, congratulations.
Pia ninahitajika kukua na wamama kwa mikutano zao. Tunahitajika kupanga mambo yanayohusu maendeleo ya wamama.
What we call, we need to be self-sustainable as a diocese.
Yes.
Tunahitaji kupanga jinsi ama mikutano ile ya kujifunza about parenting, how we can lay our children. Tunapanga ama tuko na zile mikutano tunaita empowerment programs, pahala ambapo tunafunza jinsi ambavyo wamama wanaweza kuwa with their own skills for self-sustainability.
Yeah.
So inahitaji neema ya Mungu and ninaona Mungu akitutendea kazi.
Wamama wanahitaji kuwa self-sustainable, si kutegemea wababa.
Sio kutegemea wa baba. Mfuko wa baba ni mgumu.
Hapana, mfuko wa baba unategemewa na wengi.
Yeah, correct, yes.
Yes. Maybe umesema wewe you are a teacher by profession. How does being a teacher by profession inakusaidiaje kuweza kucarry out other duties na inakusaidiaje kuweza kufulfill hizo mandate nyingine ambazo unacheza?
Kwa kweli kuwa kama mwalimu imenisaidia sana because kuna some skills ambazo natumia kuapply to the other side of the church. One, I have also gained personality.
Yeah.
Naweza simama mbele ya watu. Two, niko na ile confidence in myself. Na hii ilianza from teaching the young children or the young people. So imenisaidia sana kwa sababu ile confidence ninayo, ile self-esteem ninayo, na pia being a CRE teacher at the place, zile concept ambazo ninafundisha, most of them pia zinapatikana, they are biblical, na apply huku kwingine.
Una apply huko kwingine. Na labda unaona mtu anavyokuzwa na malezi yake huchangia sana vile atakavyoishi uzeeni. Labda how was your bringing up like? Tukirejea nyuma kidogo.
It wasn't easy. Haikuwa bread and butter.
Please use your microphone. Yes.
I was brought up in a family of 8. My father being a cook in the armed forces and my mother being a housewife.
Wow.
Life was not so easy, since even getting the basic needs, it was actually tough. And life in my secondary school was even the toughest, because most of the time I was out of school because of school fees balances. I can even remember even after Form 4, I was not able to get my certificates or my result slip since I had a huge balance of school fees. I want to thank the late Harrison Nambute, who was by then the BOM chair, and the principal by then was Mr. Hannington Olukaka, who agreed to give me the result slip that enabled me to join Thogoto Teachers Training College.
Wow. And which high school was this?
Oh, Ebusakami Girls High School.
Oh, the famous Ebusakami.
The famous Ebusakami.
Okay, and maybe how did that shape up your life? Your upbringing, umesema hizo hardships zenye ulienda through, how did it shape you up to become who you are today?
Ilinifanya nikaweze kukua tough kwa maisha, kujua ya kwamba maisha sio kila wakati itakuwa bread and butter ama nywee.
It has some ups and downs. And also ilinifundisha kujua au kutambua ya kwamba I have to take life positively. Despite of the challenges that I may face, I have to take it positively and forge ahead and be focused in my life.
And today we are celebrating mothers, so of course you are born of a mother. How did your mother play that role to shape you up to be who you are today?
Actually, I celebrate my mother, Joyce. I can remember how she sacrificed to ensure that I have the basic needs and also I get the secondary education. She did it to her best. Also, I want to celebrate all the mothers, the many mothers on this great day for the great role they play. They are the real life impactors, the world changers. I can imagine the great roles they play in their families. They are the home keepers, the health providers, the role models. Actually, the many things they do, I celebrate them.
Okay, and sasa ukiwa mama wa wamama, mama wa wamama kwa diocese, labda ni jukumu lipi ambalo wewe hufanya na kuhakikisha kwamba wana stay grounded to their roles? Umesema they are role models, they are spiritual, they do spiritual and guidance. They should guide other young girls. Maybe wewe kama mama yao unahakikishaje wanabaki grounded?
Asante sana Munai. What I do is through the mentorship programs, we do teach. I personally, I teach on parental issues, on how they can keep to their marriages, on the marital problems affecting our young families, and how best they can cope up with them, or the best solution to solve them. We do also have in those mentoring programs, before any other thing, we start with the devotion. This is particularly for spiritual nourishment. Apart from my pastoral duties or my pastoral visitations, and apart from my pastoral visitations of teaching the Word of God, of empowering mothers, of telling them how life is supposed, how they are supposed to live, especially as they focus on Jesus Christ, as they focus on our Maker, as they focus on our problem solver, who is Jesus Christ. So we encourage one another through also small meetings. We also have one-to-one, one-on-one meetings. We also have the Bible study meetings with the mothers, where we have introduced what we call the Eagle process. And through this, we teach mothers, or even men also come. We teach them first on the Word of God, how they can be rooted in the Word of God, how they can receive the salvation, how they can commit their lives to Christ, how they can commit their lives in serving God, and many other roles they can play in the vineyard of God.
Wow. Kuna hapa kwa diocese kuna a union, a mothers union.
Yes.
Maybe talk to us about Mothers Union.
Mothers Union is a worldwide organization comprising of mothers who have devoted themselves to serving God
Yes.
and who have also devoted themselves to kueneza neno la Mungu na pia kuendeleza. Kuna zile objectives ambazo tuko nazo. One ni kuhusu the spiritual life. Two ni kuhusu the upbringing of our children. Three ni kuhusu vile tunaweza saidia wamama wachanga kulea watoto wao na kulinda ndoa zao, na vile vile jinsi ya kujimudu maishani. So we have our objectives that we follow. And we have around, in this diocese, we have around 4,000 mothers in that organization, In the union.
In the union. Maybe how does someone join the union?
Actually, watu wetu wengi huwa wanapenda sana kuingia au wanavutiwa sana na chama hiki.
Yes.
Lakini masharti yetu inafanya wengi tunawafungia nje. Kwanza tunakuchunguza kama mama, tuone maisha yako yako vipi, unaishi namna gani, even though God is our judge.
But you are the small judges.
Tunachunguza jinsi wanavyoishi. Pili, tunawachunguza jinsi ambavyo uhusiano wao na Ukristo.
Naam.
Alafu pia wanavyojitolea katika kazi ya Mungu, their commitment to the work of God. Alafu pia ile desire tuwa tunawauliza pia kwa nini wanataka kuingia katika Mothers Union, chama cha Mothers Union. Na utapata matarajio ya wengine ni kando kidogo, yanaenda kinyume.
Yanakwenda kinyume. Aha.
Kwanza utaona wengine wanasema ningelitaka kuingia kwa Mothers Union kwa sababu ninapokufa nizikwe vizuri.
Yaani ameona kukufa.
Ameona kukufa, lakini tunawaondoa kule, tunawaambia sio mambo ya kukufa, bali ni mambo ya ulimwengu huu, jinsi ya kushughulikia watoto wetu, jinsi ya kushughulikia waume wetu, jinsi ya kushughulikia familia changa. Yeah.
Wow. Na kuna umuhimu upi? Mbona mtu awe na mvuto zaidi wa kuingia kwa Mothers Union na umuhimu wa hii Mothers Union katika kukuza diocese?
Mvuto ulioko kwa wengi ni kuwa tuna wamama wengi wanaotamani kufanya kazi hii ya Mungu kwa undani kabisa au vilivyo kabisa. Lakini unajipata kama wewe sio mwanachama wa Mothers Union, una sehemu nyingine ambazo hufikii. Kwa hivyo wamama hawa wanavyokuwa na mvuto, wanatamani kazi ya Mungu waifanye na moyo wote, na waingie ndani katika kanisa na wafanye kazi ya Mungu na moyo wote. Kwa hivyo wengi vile tumewaona ni watu waliojitolea vilivyo. Na kulingana na matarajio ya kanisa, tumeona wanachama hawa wanafanya mambo makuu. Kwanza, spiritual wise, wanavutia wengi kwa Kristo. Mbili, au jambo la pili, development wise, unapata wamama hawa wanajitoa vilivyo Kwa kazi ya Mungu kwa kufanya miradi mingi. Kama kwa mfano wakati huu kuna ule mradi wa wamama wa kufuga nyuki. Unapata wanafanya mradi huo as mothers and others as individuals. Kwa hivyo unapata mapato yao wanaopata pia as an individual wanachangia kwa kazi ya Mungu. Vile vile wamama hawa, they touch the lives of many. In our diocese we have very many orphans. We have very many widows and widowers. And we have very many vulnerable cases. Wamama hawa utawapata wengi wao kama kikundi ama kama individual, you find one touching a life in one way or another.
Naam. Wow.
Kama vile kulipia wengine school fees, kama wengine kujengea wale wamama wakongwe wasiojiweza nyumba, kama wengine kutafuta chakula na kupelekea wale wasiojiweza. Na wakati mwingi pia huwa tuko na wakati tunaoita the Talent Week. Hii Talent Week, hapo ndio wakati ambapo wamama wengi wanajitoa kukutana na maisha ya wale wasiojiweza.
Wow.
And I have seen a great impact from what they are doing.
Wow. Kuna mahali umesema kuna vigezo lazima mama aweze kutimiza ndiposa aingie katika muungano ule wa Mothers Union.
Yes.
Lakini Biblia takatifu inasema kwamba Yesu alikuja kwa wale ambao alikuja kwa kile kwa wale waliopotea, na alikuja kwa kila mtu.
Waliopotea. Yes.
Yule ambaye atafungua moyo wake na aweze kumkubali, basi ataweza kuingia katika nyumba yake, ataweza kuingia katika maisha yake.
Yes.
Mbona muwe na vigezo?
Ah, swali gumu hilo, lakini nitajaribu.
Naam.
Vigezo hivi sio vya kujitunzia hapa, bali viliwezwa kutunzwa au kutungwa na kanisa letu la Kianglikana. Na vigezo hivi sio vibaya vile, kwani vinatusaidia pia wamama wengi kukuja kwa Kristo. Kuna wale ambao wanatamani kuingia ama wanavutiwa na chama hiki, na wanapokuja katika chama hiki, wanapojiunga katika mafundisho yetu, huwa mara nyingi tunawaambia kitu cha kwanza au kigezo cha kwanza ni kukubali Kristo kama Mwokozi wa maisha yao. Na nimeona ikisaidia sana, kwani wengi wanasema kuingia katika chama hiki kumenifanya nimekuwa na mwelekeo maishani. Pia vigezo hivi vinatusaidia kupata wale wamama ambao au zinawawezesha kuishi maisha ya utakatifu. Anapofikiria viapo anavyotoa na vigezo vilivyofanya tukaweze kumchagua kati ya wengi waliotamani, anaona ya kwamba au anaonelea ni vema kuishi maisha yanayokubalika mbele za Mungu.
Kwa hivyo, for you to receive Christ, there's a price you have to pay. You have to sacrifice all other things. You have to leave all the other things na follow Christ, si ndio?
Yeah, hata Yesu alisema muache vyote, aliambia wale wavuvi mkaweze kuacha vyote na munifuate.
Wow.
Kwa hivyo ndio hivyo pia.
You have to pay a price.
You have to pay a price.
That is what I'm learning this morning. Mtazamaji, tuko hapa na mama askofu katika uaskofu wa kanisa la Kianglikana dayosisi ya Maseno Kaskazini, ambaye anatufunza mengi, anatufanya tuelewe mengi zaidi kuhusiana na nafasi yake na nafasi ya kina mama katika uaskofu huu wa Maseno Kaskazini. Hadi hapo, shikilia hapo ulipo.
Asante.
Nataka tuende mapumziko mafupi. Tukirejea tutakuwa tunaangalia single motherhood. It's a thing that iko saa hizi, it's a trend in one or another, inazidi kuongezeka. Sasa tutakuwa tunazungumza single motherhood, its impact to the diocese, na vile bila shaka vile itazidi kukua. Na kuingia kwa Mothers Union lazima ukuwe umefunga ndoa. Eh?
Kwa wale ambao wameolewa tunasisitiza ya kwamba wawe wamefunga ndoa. Ndoa takatifu.
Na kwa wale ambao
Kuna wale ambao walijipata katika maisha ya kuwa wake wa pili, wake wa tatu. Kwa hivyo hapo kila ambacho tunaangalia ni mke wa kwanza. Mke wa kwanza hana makosa, kwani mume ndiye ana makosa. Kwa hivyo anapofikia umri fulani tunamuingiza katika kikundi hiki.
Kwa hivyo yule mke wa kwanza akifikia umri, na mke wa pili?
Mke wa pili tunamchunguza pia, kisha hatukubali vile vile, hatukubali. Pengine ikiwa yule wa kwanza Mungu aliweza kumchukua, basi huyu ana uhuru Wa kuingia baada ya kufanya ndoa na mume wake.
wa kuingia. Kuna vigezo kweli kweli, mtazamaji, lakini usisahau kuna single motherhood. Tutakuwa tunakuja kuangazia swala hilo na jinsi linavyozidi kujitokeza na kuchangia ama kuathiri katika kukua kwa muungano wa wanawake katika uaskofu huu wa Maseno Kaskazini. Twende mapumziko mafupi, mtazamaji. Kumbuka hewani ni The Praise Mix, kipindi ambacho kinakujia every Sunday from 7 to 10 AM. Tuko hapa kuweza kulitukuza jina lake Mwenyezi Mungu. Tuko hapa kuweza kukupa nyimbo ambazo zinakuweka karibu na upako wake Mwenyezi Mungu. Twende mapumziko, tukirejea ni awamu ya pili.